Unasikia? Kafuata utaratibu Muhindi. Imefikia wakati leo mpaka mtu mwingine chawa chawa kabisa yani. Anaishi kwa kupewa vitu vya watu, mtoto wa kiume anaishi kwa kupewa vitu vya watu. Na wanaume, mwanaume anapewa vitu. Unajengewa nyumba, unapewa gari, alafu leo unakuja kushindana na huyu mtu, gari kanunua mwenyewe gari lako kwa jasho lako. Wewe una paso. Wewe una paso. Haya, wewe umepewa hali ya juzi hapa na mwanaume mwenzi, alafu mwanaume mwenyewe Mwarabu. Kuna nini? Kuna nini unachopewa? Mwingine mtu mzima kabisa na midevu, anakaa na midevu kabisa. Mimi nasema Muhindi, wewe Muhindi wewe, tupambana tu. Tupambana tu. Juzi amekwenda amefanya press. Hakumsema Jeriut. Alichosema yeye kwamba haina sababu ya kuchangisha kwa sababu ulituahidi mchezaji, kutuletea mchezaji. Tunajua na wewe hela ipo, tuletee mchezaji. Au kuongea hivyo. Au ulikwenda kumsema pesa juzi ya kununua mchezaji. Mtu kakaa sijui katika kapewa jezi bure pale, mpaka kazi na mwaga anaongea kama shida mimi ndio hajanunua jezi. Sijui kapewa jezi anakwenda kumtukana huyu. Mimi ndio nitakwambia wewe rudi kwenu India. Huyu ni Mhindi Mtanzania. Huyu kazaliwa Tanga huyu. Kazaliwa Tanga, huyu ni Mtanzania, Mhindi Mtanzania. Ila ana asili ya Kihindi lakini Mtanzania. India ajua hata India wenyewe ndugu ana huyu.
Kama Mo.
Huyu hata ndugu India ana huyu. Kama unavyomkuta Mo.
Kama Mo. Kama Mo.
Wakienda kule wanakaa kwenye hoteli tu, wanakaa kwenye hoteli na nini kutimiza mila tu zile basi. Hawana ndugu kwa sababu tafikia kule wana ndugu kule hao. Hao ni Watanzania. Leo wanakaa na midevu yako huko. Sasa sijui ni njaa. Yaani unakubali kabisa eti anakubali kuburuzwa na watoto wadogo wakina GB 64, wakina Dr. Mo wahuni, muhuni katoka huko mpakani huko. Anakuburuza wewe yani.